Karibu tena katika kipindi chetu na ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, asante kwa wakati mzuri ambao umetupa tena. Asante kwa rehema na neema yako ambayo unaenda kuongea na kila mmoja mmoja. Na kusihi Bwana, endelea kusema na moyo wa kila anayesikia katika jina la Yesu. Baba, pindua moyo wa kila mmoja anayesikia, weka mapinduzi na uamuzi sahihi wa kuanza kutembea kwenye nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Na leo tunaendelea na sehemu yetu ile ya zaka na fungu la kumi, na jana tuliongea kwa sehemu juu ya zaka na fungu la kumi, na leo tunaendelea tena mahali hapa kwenye kipengele kingine ama kwenye kona nyingine ya zaka na fungu la kumi, ikiwa ni sehemu ya kujua ufahamu wa kumjua Mungu katika kona fulani, ili uweze kumiliki na kutawala. Uweze kumiliki na kutawala. Leo nitasoma tena alafu nitachambua kona moja hivi. Anasema hivi, kitabu kile kile cha Malaki tunaendelea nacho, ile sura ya 3 na mstari, leo nitaanza mstari wa 10 moja kwa moja. Anasema hivi: leteni zaka ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami ni kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala majani wala mzabibu yenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sasa nataka unielewe kitu kimoja, kwamba katika fungu la kumi au na sadaka, Mungu ndiye ameruhusu tumjaribu. Usimjaribu Bwana Mungu wako, lakini hapa karuhusu tumjaribu. Mjaribu kwa matoleo, uone kama hata fungua madirisha mbinguni, umwage baraka, amwage baraka hata ushindwe mahali pa kuweka. Jiambatanishe. Kuna watu wao wanajiambatanisha ibada, akiona ameielewa, imegusa maisha yake, anachukua sadaka yake anajiambatanisha, anasema Baba, nimetuma hiyo sadaka yangu ya kujiambatanisha na ibada ya leo. Unapojiambatanisha unamjaribu Mungu kwamba afungue madirisha, amwage baraka kwako kutokana na kile ulichokisikia. Kwa hiyo unapojiambatanisha na ibada, inamaanisha unaruhusu, unataka Bwana aingie afanye kitu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo Bwana anasema tumjaribu, au tuone kama hatafungua madirisha mbinguni, amwage baraka mpaka tushindwe mahali pa kuweka au la. Halafu akasema hivi, anasema hivi, nami nitamkemea alaye mazao ya mashamba yenu. Hapo sasa nataka leo tuelewe kidogo kwamba shida kubwa iliyopo kwenye wakati huu wa sasa kwa Wakristo wengi, biashara zao hakuna mtu anayekemea. Yaani hamna anayekemea alaye. Unakuta mtu anaanza biashara vizuri, akifika katikati biashara imepukutika. Hapa anasema hivi, ukisoma pale ukiendelea anasema hivi, nami anasema nitafanya mzabibu wako usipukutishe majani yake kabla ya wakati wake. Aha, unakuta kuna watu sasa, haya mambo mawili yanaenda kwa pamoja, kwamba hakuna anayekemea alaye mazao ya mashamba yake. Yaani anajikuta tu, mchungaji, siingizi faida, najikuta tu siingizi faida kwenye biashara yangu. Hapo najua tatizo liko kwenye kutoa fungu la kumi, kwamba madirisha mbinguni hayajafunguliwa ili baraka zimiminike. La kwanza. La pili anasema hivi, nimeanzisha mtaji wangu, ghafla mtaji umepotea. Biashara yangu kila nikijaribu inapotea. Aha, unakuja kugundua ya kwamba huyu mtu ni kwa sababu majani ya mzabibu wake yanapukutisha kabla hayajazaa. Wengi hawajapata matunda ya vitu wanavyovifanya. Yaani anaanzisha biashara, kabla biashara haijasimama inakufa. Anaanzisha biashara, kabla haijaanza kumzalia matunda inakufa. Anaanzisha kitu fulani, kila kikitaka kufikia mwishoni kinaisha. Yaani yeye anakuwa na upako wa kuanzisha tu, upako wa alfa, lakini upako wa omega anakuwa hana. Sasa upako wa alfa na omega ni upako unaotokana na fungu la kumi. Ukiwa na fungu la kumi ndipo hapo unakuwa na upako wa alfa na omega, yaani upako wa mwanzo na mwisho. Yeye Mungu anajiita yeye ndio mwanzo na mwisho. Kwa hiyo inamaanisha ukiwa na Mungu lazima kila kitu utakachokifanya kitakuwa na mwanzo, lakini pia kitapata mwisho mzuri, hakitapukutisha majani yake kabla ya wakati wake. Sasa unapoambiwa toa fungu la kumi, unapofundishwa toa fungu la kumi, Haimaanishi ya kwamba tunatamani sana kwamba fedha yako ije huko. Hapana. Pia fedha yako kuja kwa ajili ya kazi ya huduma ni muhimu, kwa sababu unapoleta fedha kwenye huduma yako, kuna watu wengine ambao hawajapata fursa ya kusikia, wanasikia. Kuna injili inasonga mbele, kuna injili ni gharama. Unapoleta chakula ghalani mwa Bwana, injili inasonga mbele, watumishi wake wanapata hela ya kulipwa mishahara na kadha wa kadha. Unajikuta tayari umeingia kwenye mkondo wa kumtumikia Mungu. Sasa angalia biashara yako, unapoitolea fungu la kumi, umeamua kwamba Mungu awe sehemu ya ile biashara yako. Yaani Mungu awe partner wa biashara yako. Kwa haiwezi kufa, haiwezi kupukutisha majani. Hakuna project ya Mungu iliyoanza ikafa. Nilikuwa nawaambia watu nikasema, kwa mfano hii huduma ya Anza Siku na Bwana haiwezi kufa. Itakufaje? Ni kazi ya Mungu hii. Hakuna kitu cha Mungu kilichoanza kikafa. Yaani asipo support huyu, Mungu atamnyanyua mwingine. Yaani Mungu ana watu maelfu mamilioni wa kuweza kusupport huduma hii. Yaani wewe umeinuliwa usupport. Kesho sipo ukiamua kuwa mzembe, unaambiwa toa partnership yako, mara hutoi, mara anakung'oa, anainua mwingine anaweka pale. Lakini kumbuka, akikung'oa unaondolewa, kile kinara kinaondolewa. Kwa hiyo inamaanisha uking'olewa kwenye partnership ya huduma, inamaanisha tayari umeng'olewa na ule upako wa kufanikiwa. Anayeletwa anaachiliwa ule upako wa kufanikiwa, anaendeleza gurudumu. Kwa hiyo kazi ya Mungu huwa haifi wala hairudi nyuma, inasonga mbele, kwa sababu Mungu ana watu wake, ana watu kila siku anawaelekeza, wewe peleka huku, wewe peleka huku, wewe peleka kwenye huduma hii, wewe peleka kule. Mungu anawaelekeza watu. Kwa hiyo kazi ya Mungu iwayo yote, mahali popote unapoiona haifi. Ukiona imekufa ujue hamna Mungu hapo, lakini kama Mungu yupo haifi. Sasa nataka kukutoa wasiwasi kwamba hatuna lengo hilo. Lengo ni kutaka wewe umiliki na kutawala. Umiliki na kutawala, kwamba uwe na biashara ambayo inakuingizia faida. Yaani upande mzabibu wako uvune matunda, usipukutishe mzabibu kabla ya wakati wake. Upande moja uvune 100. Ukipanda moja ukavuna 100, wewe unaye Bwana. Kuna upako wa Alfa, kuna upako wa Omega. Wapo watu ambao walitamani kuanzisha project zao, makampuni yao, lakini wameogopa. Na kuhakikishia, kama wewe ni mtoaji wa fungu la kumi, hata kama haukuwa mtoaji wa fungu la kumi, unasema Pastor Myamba, leo naanza kutoa fungu la kumi, na kuhakikishia, anzisha kampuni yako, haitakufa. Anzisha biashara yako, haitakufa. Yaani chochote kile utakachokianzisha kita accelerate, kitaenda. Kwa sababu gani? Bwana anakuwa ni sehemu ya ile biashara. Mungu anakuwa ni sehemu ya ile biashara. Unajikuta kila unachokipanda kinaachilia matunda, kinalipuka, kinaachilia mafanikio. Leo unaweza ukaanza upya na Bwana. Kwa sababu gani? Yamkini biashara yako kulikuwa mlaji anakula, anamkemea. Hakuna mtu anayekemea alaye. Unajua kwa nini nasema hakuna mtu akemea alaye? Mungu anamkemeaje alaye? Unaweza ukajikuta biashara yako kila ukipata faida mtoto anaumwa. Yaani leo umepata faida hivi, tayari ugonjwa unaingia. Ugonjwa huu utaenda, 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 utaenda. Biashara ugonjwa unaenda, hela itakapoisha na ugonjwa unaisha. Unajikuta kulikuwa kuna hali fulani hivi ya fedha, labda umepata kazi fulani, ile unalipwa tu. Shangazi huyo hapa, tumepata shida sio na nini, inapelekwa kwenye shida fulani. Unajikuta kila hela ikiingia inapata tatizo. Ujue hapo hamna anayekemea alaye, yupo mlaji katika ulimwengu wa roho. Mlaji ni yule ambaye yeye kazi yake ni kutapanya ile hela yako ambayo uko nayo. Yaani leo hii unashangaa tu ghafla hela yako umeipata inaenda kwa dereva bodaboda, inaenda, yani inasambazwa. Yaani wewe huioni, unajikuta tu nilikuwa na 50,000 asubuhi lakini leo sasa siioni, na bado hujala, hujarudi na chakula nyumbani, hujafanya chochote kwa sababu mlaji amekula. Unajikuta tu umepata tu hela hivi tu una kesi mahakamani. Ile hela yote inaishia kwa mawakili, kwa nani, kesi inaendelea. Unajikuta umepata hela, kimetokea kitu, mmoja ametokea mtoto wako, si ndugu yako yuko ndani, unaenda kumtoa kule ndani. Ile hali ya kulipa zile fidia, sio alifanya kitu fulani, mpaka kuweza kumtoa na kumalizana na kesi zote, hela imeisha. Hakuna anayekemea alaye. Hapo mlaji yule alaye, mlaji yule alaye, adui anakula, Hakuna anayekemea. Fungu la kumi peke yake ndio linaloweza kumkemea alaye, kwa kuwa linamruhusu Mungu akemee. Unajua Mungu anachokiongea ni agano, kwamba atamkemea alaye ni agano. Fedha yako haitapata matumizi yasiyo sahihi. Unajikuta wale watu wanaosemaga nilikuwa na milioni hapa, najishangaa tu imebaki 50,000. Ukijikagua yote umetumia mwenyewe, ukijipiga mahesabu umeandika yote, hakuna aliyekuibia. Ujue wewe umeitumia, lakini katikati ya matumizi yako kulikuwa adui alaye. Wangapi nasema hivi, yani mimi nikipata hela kuna jambo moja mbili tatu lazima nitalifanya, yani hili jambo lazima nitalifanya. Hela ikija unapigwa upofu, ikiisha tu ndio unasema jamani, hivi si nilisema kwamba ile hela nitafanyia kitu fulani? Ndugu huyu tayari ameshafanya ya kwake, amefanya kazi yake. Kwa hiyo unapomkemea alaye, Mungu anaposema Bwana atakemea alaye, ni kwamba katika biashara yako Bwana atamkemea alaye. Kwenye fedha inayoingia, watu wanapokeaga mishahara wanaishia tu kwenye roho za madeni. Madeni unakuta yani deni baada ya deni, akilipa hili limekuja, akilipa, anza kutoa fungu la kumi uone madeni atakapopukutika. Kuna juzi nilifundisha nikasema kukosa ufahamu, mtu anakuambia nina deni kwa sitaweza kutoa sadaka ama sitoi fungu la kumi kwa sababu nina madeni. Sasa hayo madeni yataishaje? Kwa sababu usipotoa fungu la kumi ndio madeni yanazidi kuongezeka. Usipokuwa mtoaji sadaka ndio madeni yanazidi kuongezeka. Ndivyo unavyozidi kushambuliwa. Anza kutoa fungu la kumi leo, utakuta magonjwa yanaondoka, madeni yanaondoka, watoto hawaumwi, watoto wanafaulu mitihani yao, wanakuwa kichwa na si mkia. Bwana anaanza kutembea, anaanza kusema na wewe kwenye maombi yako, unaanza kusikia uwepo, unaanza kuomba. Watu wasema baba, mimi nashindwa kuomba, nikiomba tu dakika moja nasinzia. Kwa sababu je, ni mtoaji wa fungu la kumi? Sasa kabla sijafundisha inakuwa ngumu. Ukimuuliza hivi mtu anaanza jamani, hivi sasa mchungaji ananiuliza swala la fungu la kumi eti kwenye maombi. Sasa eti maombi na fungu la kumi linahusiana vipi? Leo nimekuambia kwa namna gani fungu la kumi na maombi vina mahusiano. Kwa sababu huombi, anasema yeye Roho Mtakatifu, yeye ndio aombaye kwa kububujika ndani yetu kusikoweza kutamkwa. Akasema kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali yule Roho wa Bwana ndio anayeomba ndani yetu. Sasa kama umefarakana na Roho wa Bwana, umefarakana na Mungu, ni nani atakayeomba ndani yako? Na kufarakana tunaona hapa wewe, sisi tumefarakana kwa kutokutoa fungu la kumi. Sasa hiyo ni kitu muhimu sana ambayo inatakiwa ulielewe na uamue kuishi leo. Na unaweza kukuta kwamba Mungu anaposema nitafungua milango ya madirisha mbinguni ushinde mahali pa kuweka, nimwage baraka ushinde mahali pa kuweka, maana yake nini? Ataelekeza wateja waje kwenye duka lako, ataelekeza wateja waje wanunue biashara yako, ataachilia watu waliobeba hazina wakuletee. Anasema yeye ni Mungu anayeinua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Atainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Atakuunganisha na kazi, atakuunganisha na dili mbalimbali, na kila utakachokifanya kitafanikiwa. Ndio madirisha hayo kufunguka. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, alikuwa atoe fungu la kumi, akaniambia baba siuzi, baba niko Kariakoo siuzi. Nikasema unatoa fungu la kumi? Ukiona mtu anatoa fungu la kumi unashangaa, anaanza siuzi. Ukiona anapunguza tu sauti ujue huyo hatoi. Sasa anamwambia sikia, anza kutoa fungu la kumi leo. Roho Bwana akaniambia katika ulimwengu wa roho tumefunga, yani mapepo yamefunga biashara yake, yani wanapitaga watu pale wanaona kama ni kauchochoro ka kwenda kujisaidia, kumbe ni duka la mtu. Kwa hiyo aka kauchochoro bana kanatoa harufu, inaonekana watu wanajisaidia sana, kumbe ni duka lako. Shetani ameleta uharibifu, watu wanaona kama kachochoro hapo. Na usije shangaa mtu anaingia hapa na akaanza nisiongee sana, lakini na kuhakikishia unapokaa kwenye uwepo wa Bwana kwenye kutoa fungu la kumi, milango inafunguka, wateja wanaanza kumiminika, unaunganishwa na baraka. Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zimfunike kila anayesikia kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukaachilie mafanikio na aanze leo kutoa fungu la kumi kwa jina la Yesu, ili uweze kumkemea alaye mazao ya mashamba yake kwa jina la Yesu Kristo. Fungua milango Bwana na ikawe dhahiri kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Bado tutaendelea tena na somo letu.
Na Mungu aachilie baraka kwako katika jina la Yesu. Uwe na siku njema, na kuanzia leo amua kwanza kumtolea Mungu fungu la kumi. Amua, unaweza ukanipigia ukasema, Pastor Myamba, nimeamua kuanza upya. Nitasema na wewe neno ambalo litafungua milango kwako. Amua kwanza kutoa fungu la kumi, hata kama ni shilingi 100. Wewe ni hata kama ni 100, wewe ni 100, nitaomba na wewe. Kwa sababu gani? Fungu la kumi halihitaji linataka uhalisia. Fungu la kumi lililo kamili. Kama umepata 1000, fungu la kumi ni shilingi 100. Kama umepata 100,000, fungu la kumi ni 10,000, inajulikana. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.